Yo, ebana mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo. Leo tuko mitaa fulani hivi tunakuletea vitu hatari adimu. Unyama ni mwingi sana. Niko na Joe Faza tajiri. Mambo vipi?
Bwana kama kaa.
Unyama?
Unyama ni mwingi ka.
Upoaji ni mwingi.
Da, nimepoa kabisa, yani sina hata baya yani.
Una baya tajiri?
Sina baya tajiri yani, alafu ndo mimi mwenye hela nyingi sana Tanzania. Hakuna tajiri kama mimi kijana.
Joe Faza.
Yeah.
You know what it is?
Yeah.
Twende tupige story hizi hapa.
Niambie.
Upo tayari?
Yeah, mimi niko bomba mwanangu. Anytime mimi ni mtu ambaye anakuwa na vibe sana. Kwa hiyo kama kuna jipya lolote, solo zote ambazo ziko bonge na mimi, basi karibu mwanangu, usiogope.
Let's talk about Diamond Platnumz, Zuchu, alafu kuna Gigi Gigi, kuna Mange Kimange, alafu kuna Masha Love, anajiita Doni Doni Dada, Simba Jike. Tuanze hapa kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Hawa wana date of course.
Wanadate lakini wanadate kishamba. Ya, unajua yani ukizungumzia mapenzi huwezi ukafananisha mapenzi ya Zuchu sijui na Diamond alafu ukaita ni mapenzi. Yale sio mapenzi, yani ule ni ushamba mtupu.
Utapeli.
Utapeli yani, ama na mapenzi pale. Alafu unajua Diamond ni mtu ambaye niweza nikasema kwamba ni mshamba pia kwenye mahusiano. Haiwezekani wewe udate.
Mshamba Diamond.
Ah, ni mshamba. Alafu
Kaka.
Mimi nakwambia ukweli.
Interview inaenda mjini.
Diamond ni mshamba. Unajua kwa sababu gani? Zuchu sio msichana wa kudeti naye. Wala sio msichana ambaye unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano kama ilivyokuwa sasa hivi. Sio, unanielewa? Kwa sababu unajua Zuchu pale Wasafi ni kama tu mfanyakazi. Ushanielewa? Sasa Diamond anapotoka na Zuchu kwenye mahusiano sijui, nadhani kama yani ni kitendo ambacho kama ni kitendo cha ukatili kile.
Bosi.
Bosi.
Bosi anakula mfanyakazi.
Inakuwaje hapo? Yani bosi anakula mfanyakazi. Imagine labda Zuchu amefanya tukio fulani hivi kwenye ile gang. Bosi utamfukuza?
Diamond lakini.
Ah, ushasema Diamond.
Sema sema baba, sema, mimi nakusikiliza wewe.
Ah, Diamond bana, mimi nimeona kwanza afanye kitu kizuri. Achane na Zuchu tu. Zuchu aje hata kwangu mimi tajiri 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 Tanzania namba 9.
Utamweza Zuchu wewe?
Sasa Zuchu ana nini?
Malenji lenji nini?
Ah, lenji sio tatizo. Yaani
safari za Dubai.
Lenji sio tatizo. Labda kwa mfano au tuachilie labda Zuchu labda akaja kwangu, si ndio? Hizo out kila wiki si tunaenda Dubai. Nakwambia tu kweli serious.
Dubenga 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 hapo.
Zuchu mimi nakwambia achana na Diamond, njoo kwa kijana mdogo mwenye pesa zake, tajiri namba 9. Mimi kukununulia wewe renji hata 5, mimi nakununulia kila wiki tunaenda zetu Dubai.
Dubenga.
Dubenga.
Ah, Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Sasa achana na Zuchu. Leti mengine. Mimi naona kama hao hawana mapya, wamepoa. Yeah, lakini ukweli ni kwamba tukimzungumzia Diamond Platnumz kwa Zuchu wala atende yake kabisa yani. Yani anakosea sana, anakosea sana yani. Yani inakuwaje kwanza namna mfanyakazi wake?
Umesema?
Inawezekana vipi Diamond Platnumz kula, yani kumpiga mfanyakazi wake? Kile ni kitu ambacho anakosea sana. Kwa hiyo mimi nakwambia
Kaka, mapenzi kaka, mapenzi upofu.
Mapenzi ni upofu wapi ndugu yangu? Makusudi, unajua haya ni makusudi. Diamond unajua ana sifa sifa sana nyingi chafu chafu. Yani
Zuchu mtoto wa Tanga yule. Mtoto wa Zanzibari, anajua mahaba. Unyunyizo.
Kwa hiyo nzoko naambia Zuchu ndio kayaforce mapenzi kwa Diamond.
Ah, mimi sijui ndugu yangu, ila wana date.
Sasa wana date ndio. Nimekwambia hivi, wana date ndio. Ila issue ya kudate Diamond wala haitendei haki. Unajua kwa sababu gani nakwambia? Zuchu pale Wasafi ni mfanyakazi. Chukulia mfanyakazi wewe ni wewe umlete mfanyakazi nyumbani kwako alafu umpige mzigo. Ili hiyo inakuja kweli ndugu yangu?
Mzigo mzigo.
Hiyo haijaenda. Haijaenda kabisa, yani nakataa. Amini.
Kwa hiyo tufanyaje sasa hapa mzee wangu?
Hapo kushauri Zuchu labda angekuja kwa tajiri Joe Faza, tajiri namba 9.
Joe Faza tajiri.
Tajiri namba 9. Mimi Zuchu kumnunulia si lenji 5, nishaongea. Lenji 5 Zuchu mimi nakununulia. Na usinone labda hivi nimefubaa na hela. Unajua watu ambao tuna hela tunaga maneno mengi.
Chimba madini wewe.
Mimi nina hela ndugu yangu.
Una hela zako unazitafutia wewe kwenye mchanga?
Mimi hela zangu bana, mimi natafuta hela kwa kupambana sana. Umeona? Alafu mtu unavyoniona mtaani unanichukulia poa, lakini mimi kijana ambaye nina hela zangu nyingi tu, lakini natumia kimipango. Naona. Kwa hiyo leo nimeamua kuweka wazi kama mimi nina hela ili watu mjue kwamba mimi nafanyaje? Mimi nina hela.
Takuteka kaka. Uogopi?
Sasa kutekwa, kuteka hicho ni kitu cha kawaida. Alafu mimi sasa hivi siogopi. Utanitekaje sasa? Mimi ukiniona mtaani nipo kama sipo. Yaani ukiniangalia kama sina hela.
Fedha yako benki.
Yeah. Pesa ziko benki. Yaani hapa tunatembea na hela lakini zipo benki.
Tajiri.
Tajiri namba 9.
Ah, unyama ni mwingi.
Kwanza umekula?
Bosi, kusema kweli hapa ni kama sijala hivi. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kuwezeshana au vipi? Five Star Hotel nifike huko, sijai kula huko.
Ah, usijali, usijali, usijali. Basi okay bana, mimi karibuni na hapa mimi ndo mtaani kwangu. Ya hivyo yani. Ya.
Tuendelee hapa kwanza kupiga story kabla hatujamaliza.
Yeah.
Kuna design kama Gigy Money anamtambia Zuchu kwamba wewe bwana wako mimi nikisema tu shuu ananikubalia. Wewe hili unalionaje? Gigy Money labda ndo angeweza kudeti na Diamond Platnumz na sio Zuchu.
Gigy kama Gigy, Gigy najua ni mshamba tu. Si unanielewa? Gigy, sikiliza nikwambie tu ukweli. Gigy ni mshamba.
Gigy Money. Mama Maila.
Nisikilize sasa ndugu yangu, mbona Unataka kujua ukweli?
Nakusikiliza.
Gigy unajua ni mshamba. Yaani Gigy labda nikisema labda nimzungumzie. Gigy ana zile porojo porojo nyingi kwamba yeye mimi sijui Diamond sio hawezi kulala na mimi. Gigy yule asilale na Diamond.
Gigy Money.
Hata bule analala na Diamond, hata bule. Mimi nakwambia ukweli. Gigy hata bule analala na Diamond. Kwa hiyo kutambiana tambiana na Zuchu, Gigy naye kama yani anakosa, yani anakosa sio anakosa. Yani Gigy bana yule mimi yani nashinda kumzungumzia, ila Gigy hata kulala na Diamond bule analala naye kwa sababu unajua yeye kwanza kitu ambacho anatamani ni kulala na Diamond, kama ulikuwa hujui. Sema tu anajifanya fanya sio anatoa akili, sijui mimi siwezi kulala na Diamond, sio na nini, ni uongo. Mashabiki mjue tu kabisa kwamba Gigy hana ile akili ya kukataa kwa Diamond kwenye mapenzi.
Una uhakika na hilo?
Na uhakika kabisa. Sasa ukiangalia Diamond kama Diamond ni msichana gani hapa au ni msanii gani labda anaweza labda akamkosa hapa kimahusiano akitaka labda kumpitia?
Abby Chams.
Kitu hela. Hela ustar.
Ah kaka.
Hela ustar. Ukiwa na hela unajua popote unaenda. Kwa hiyo labda nikisema labda nimzungumzie Gigy. Gigy mshamba tu. Gigy mshamba tena aachane kabisa na kuingia kwa Diamond kwa sababu Diamond kwanza amezama kwa Zuchu. Umeona? Sasa akisema aingilie hapa atavurugwa, atapigwa mibanzi na mtu wa kitanga yule. Hani!
Taki.
Hani.
Hani hakutaki.
Hani hamtaki.
Sasa ngoja kwanza. Gigy akideti na Diamond, wewe ndio utapata nafasi ya kudeti na Zuchu? Au huoni unyama, kuna unyama fulani hivi hapa, kuna kanafasi wewe kuingia kwa Zuchu?
Sema hilo nimekaa familia. Hilo nimekaa hilo. Yaani kwanza bidi kwanza hapa nivute vute kamba nimpeleke Gigy kwa Diamond afu nimchukue Zuchu.
Eti Ah, mimi sijui wewe sasa.
unaonaje hiyo? Ushawishi unashawishi wewe.
Ah, mimi nimekuuliza tu mtazamo.
Angalia kwa haraka haraka, unajua mimi ni mtu ambaye sifagilii mapenzi. Unaona? Mimi msichana ambaye labda atakuja kwangu kwa ajili labda ya kunihandle, kunipa burudani. Mimi huaga yani si nizungumze vipi, lakini kwenye mahusiano mimi kwa msichana ambaye labda sinaga labda ile feeling zake sana za kumfikiria sana anytime sio niwe naye. Mimi nikilala na msichana siku moja, mimi namtoa hela ya kueleweka kabisa na enjoy.
Aise?
Amini nakwambia.
Sponsor.
Mimi ni sponsor mzuri sana, alafu kijana mdogo, sina mwili mkubwa, sina hata ndevu, alafu nina pesa mingi Tanzania, tajiri namba 9. Imeenda.
Una baraka.
Amini na balaa.
Sasa tuangalie opportunity yako hapa. Kwa hiyo wewe unafanyaje fanyaje kupata hiyo opportunity ambayo umeizungumza?
Yani kuzungumza mimi nazungumza popote pale na muda wowote nikitaka kuzungumza nazungumza. Kwa hiyo haina shida, si ya kufikiria nini, si kufanya nini, kwa sababu tunazungumza ukweli. Umeona bana? Kwa hiyo unapomfuata mtu na amekueleza ukweli, usitaki kujua kwa nini umeongea hivyo, umeongea hivyo ili iweje familia. Lakini mimi nimeongea ule ukweli, umeniuliza issue za Diamond, issue za Suga Gigy Money, si Zuchu, nimekwambia kitu ambacho mimi nakielewa na ni ukweli. Umeona? Kwa hiyo ukitaka labda kujua kwamba ni kwa nini nazungumza hivyo, ujasiri umepata wapi, hapo pia unakosea mwandishi. Familia unakosea, afu kumbuka unaongea na tajiri namba 9.
Samani tajiri.
Kama hujala na
Nimeteleza tajiri.
Umeteleza familia.
No. Teleza kidogo, kuna kuteleza bana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hawa tumpate Zuchu? Maana mimi niko upande wako tajiri.
Kumpata Zuchu ni kitu rahisi sana. Sijataka tu, lakini nikiamua kumpata Zuchu mimi nampata.
Kweli?
Amini, sehemu za kuburudika zipo. Tunaondoka zetu sehemu za burudani.
Tunakutana kule tuna enjoy. Alafu usitaki kujua labda mimi na Zuchu mimi nampataje. Mimi nitaka kumpata Zuchu na nampata hata kama ikiwa leo.
Zuchu
Hani!
Unataka kuite yani?
Hani?
Unataka kuite yani?
Sasa mimi haniti hani. Hani tayari ashamuita si nani, si Diamond. Mimi ataniita sweetie.
Sweet.
Sweetie. Mimi sikuiti sweetie.
Jofaza.
Jofaza mnyama tajiri namba 9 duniani. Ah, amini.
Una balaa?
Balaa ni zito.
Kwa hiyo tunamwambiaje Zuchu?
Zuchu aachane na Diamond. Diamond anampotosha.
Tunamwambia nini Diamond Platnumz kuhusu Zuchu?
Diamond achana na Zuchu. Kama unataka mapenzi nenda kwa Gigi. Gigi hana mtu. Si unanielewa? Nenda kwa Gigi Mane. Zuchu bado mtoto mdogo. Ukiangalia hicho kimwili chake ni kidogodogo. Aje hata kwangu Jofaza tajiri namba 9, namba 9 duniani. Unaona bana? Alafu Diamond kutembea na wafanyakazi, kutembea na Zuchu kama mfanyakazi wako kwenye lebo. Ikitokea Zuchu kateleza kidogo kafanya kosa hapo, utamfukuza? Ushatembea naye. Kwa hiyo kuwa makini nakwambia. Zuchu muache ale ujana na ujana wake atumie na sisi vijana.
Kwa hiyo Diamond mzee sio?
Diamond ana miaka mingapi?
Ah, mimi sijui, nimekuuliza Diamond mzee.
Diamond na Zuchu wanaendana?
Ah, Diamond ana miaka 30 fulani hivi. Zuchu ni kabinti fulani hivi kwenye 20 20.
20 20. Sasa 20 20 chukulia 20 kwa 30. Wapi na wapi familia?
Ah, kaka. Sponsor Diamond sponsor kwa Zuchu au boss?
Hapana, yani sponsor wake asitumie vibaya. Alianza na kina Zari, sio na kina Zari, sio Zari, Zari ya kidogo alikuwa wanaendana. Alafu kama alikuwa hajui Diamond, Zari ni mwanamke mzuri sana ambaye ulikuwa unaenda naye katika mifumo. Angekuingizia hela, lakini umekosea. Unamwacha Zari, unakimbilia kimbilia vifanya kazi. Haya, sasa vifanya kazi vinakupa nini? Mjiulize hata nyie waandishi wa habari. Unajua kuna muda mwingine lazima mtu utumie akili kwamba labda mimi labda natoka kwenye mahusiano haya ambayo yana faida naingia kwenye mahusiano ambayo yanakuwa hayana faida yoyote. Kwa hiyo unakula ni hasara, hela zako zinakuwa. Afu Zuchu unajua ana akili sana. Zuchu ana akili miaka kadhaa tu mbele, miaka mimi namhesabia miaka kadhaa tu, Zuchu atakuwa ni mtu ambaye ana hela.
Saizi hana hela.
Sasa hivi Zuchu anakula kimipango. Zuchu hivi anakula kimipango, lakini baada ya muda fulani Zuchu atakuwa ni mtu ambaye hashikiki. Dem namba 1 mwenye mihela afu umri namba ndogo.
Eh?
Ndio hivyo.
Kaka.
Ndio hivyo.
Tukale lunch.
Usijali.
Tumalize.
Tumalize.
Ngoja sisi tukale lunch na tajiri Jofaza.
Tajiri namba 9. Nimepoa. Sina baya mimi.
Maokoto yazingatiwe bosi.
Usijali, hapa maokoto tena hapa si ndo mahali pake.